Hongereni sana wana michezo wetu. Hongereni sana wana michezo wetu. Lakini ushindi huu umepatikana kwa siri kubwa tatu. Siri kubwa ya kwanza ni ushirikiano wa dhati wa hali na mali kutoka kwa viongozi wa timu na management ya halmashauri ya jiji la Tanga. Hongereni sana. Lakini siri ya pili ilikuwa ni nidhamu ya timu kwa kipindi chote ilipokuwa katika mapambano na kujiandaa na michezo na wakati wa michezo walipokuwa jijini Dodoma. Siri ya tatu ni timu hii kuamua kuifia halmashauri ya jiji la Tanga. Ninawapongeza sana, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila na mwizi wa shukurani nisipotoa shukurani za kipekee kwa uongozi wa mwenyekiti wa mpira na michezo mengine katika jiji letu la Tanga, Mheshimiwa sana Alhaji Selebosi Mustafa, akisaidiwa na katibu wake ndugu Jamal. Lakini kipekee nimpongeze afisa michezo wetu ndugu yetu Michael ambaye alikuwa akiratibu michezo hii na kuwapa hamasa wachezaji hawa. Amewapa hamasa, ameratibu, ameshughulika. Sisi kama halmashauri ya jiji la Tanga, kwanza tunawaahidi kwamba timu hii sasa tutaienzi vizuri, lakini tutajipanga kuhakikisha kwamba kwenye bajeti yetu ya fedha ya mwaka wa fedha wa 24 na 25 tunakwenda tukiwa tumekamilika. La pili, tunakwenda kutetea michezo yetu, tunakwenda kutetea makombe yetu mawili. Kombe la mpira wa miguu tunakwenda kulitetea na kuhakikisha kwamba linarudi tena Tanga, na ikiwezekana na ikimpendeza Mungu lirudi mara tatu mfululizo ili libaki moja kwa moja. Lakini tunakwenda kutetea kombe letu la mchezo wa bao na karata, tunakwenda kulitetea. Na mwisho tunatoa salamu kwa wale watu wote wa michezo mingine, handball, volleyball, kwamba sasa Tanga tunakuja kivengine. Ndugu wahudhuriaji wa shughuli hii, mwisho tena na mwisho kabisa ni shukuru management inaongozwa na ndugu yetu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga ndugu Saidi Majaliwa. Lakini haya yote pia hayakufanikiwa kirahisi rahisi, isipokuwa afisa utumishi alikuwa akiliratibu swala hili, na yeye ndiye aliyemuomba ruhusa mkurugenzi ili watu hawa waondoke mmoja baada ya mwingine. Tunachoomba mwakani, afisa utumishi wasajili wachezaji wa kutosha. Wengine unawapeleka, halafu wengine unawaweka reserve huku huku. Kule wakiumia wewe unapeleka tu gari, unapeleka wachezaji. Baada ya hayo machache, kesho niombe timu hii saa 4 asubuhi ije kwenye baraza la madiwani la kata, ije kwa ajili ya kuipongeza, lakini kwa ajili ya kuja kuionyesha zawadi hii kwa waheshimiwa madiwani wenye dhamana na halmashauri hii. Lakini pia muje ili tuwashike mkono kwa kuwapa pongezi la management. Baada ya hayo machache, niwashukuruni sana, niwatakie poleni kwa uchovu. Mwenyezi Mungu awarudishe nyumbani salama. Sasa mukakutane na familia zenu mukiwa na furaha, mukiwa na amani, mukiwa na utulivu. Mungu awabariki sana.
Lakini timu yetu ushiriki wake ulikuwa ni mzuri sana.
Na tumeingia katika mashindano hatua zote, katika mashindano magumu kupitiliza kupita maelezo. Unajua timu ambayo tumeenda nayo ni watumishi wa halmashauri, asilimia kubwa wengi age wise ni watu wazima kidogo. Lakini mashindano ya kule yalikuwa kwa siku mnacheza michezo miwili au mitatu. Kwa hiyo mnaweza mkacheza asubuhi mpira wa miguu, mchana mkacheza handball na jioni mkacheza tena mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa umri wa watu wamefika pale wako very tired, wamechoka sana. Kwa hiyo katika hili mimi niwashukuru sana. Vijana wamejituma kwa jasho, wamejituma kwa damu ili kupambania halmashauri yao kama alivyozungumza mstahiki meya. Lengo na madhumuni ni kuona kwamba hela za halmashauri zilizotengwa kwa sababu ya michezo hazikwenda kupotea. Zimekwenda kuonyesha kwamba ni kweli halmashauri ya jiji la Tanga ilijipanga. Kwa hiyo niwaombe sana wanatanga. Ushindi huu sio wa timu ya jiji. Ushindi huu ni wa mstahiki meya pamoja na wakazi wa jiji la Tanga, hususan waheshimiwa madiwani wote katika kata 27, lakini mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, lakini mheshimiwa sana mkuu wetu wa wilaya ambao hii ni halmashauri yake ambayo imeenda kushiriki katika mashindano haya. Katika mkoa wa Tanga tunaenda kushiriki halmashauri tatu. Walienda Kilindi, walienda Handeni DC, no, walienda Kilindi nne. Walienda Kilindi, walienda Handeni mji, walienda Handeni vijijini, lakini tunaenda sisi kama Tanga. Kwa hiyo katika makundi tulikuwa kila kundi moja anashirikisha halmashauri tano. Kwa hiyo pale mnacheza ligi kwa maana mnacheza kwenye point. Tuliongoza kundi letu tukiwa wa kwanza, tukiondoka na point karibuni 10. Hatua ya pili ya robo finali tukaenda katika mtoano. Tukacheza katika mtoano, tukamtoa mtu wa Morogoro kama sikosei Mvomero. Tukaingia tena katika hatua nyingine ya nusu finali, tukaingia tena kwenye mtoano, tukamtoa mtu tena wa Morogoro. Kwa sababu Morogoro wenzetu waliqualify, timu zote 4 ziliingia katika nusu finali. Kwa hiyo walikuwa na possibility kubwa zaidi ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hata finali jana tumecheza na Morogoro ambao ni Kilosa. Kwa hiyo kwa hali hiyo tu inaonyesha jinsi gani Morogoro alikuwa amejipanga. Lakini aenzi maneno ya mstahiki meya, na nimpongeze sana mstahiki meya baada ya kuliona hili na kuhakikisha kwamba mwakani timu yetu itakwenda vizuri zaidi. Kilichotuathiri katika upande wa netiboli kubwa zaidi ni majeruhi. Na kama ulivyoona kuna binti hapa anacheza center, yeye ni mwalimu anaitwa Raya, amepata crack kwenye mguu na amekuja na magongo hapa na POP. Kwa hiyo imetuathiri sana. Na kama mnavyojua timu yetu ya netiboli wanashiriki wachezaji 7. Lakini bahati mbaya tulienda na wachezaji 12. Kwa hiyo unaona deficit ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo ndani yake humo humo ndio tukampata mshindi wa draft ambaye ni mwalimu mkuu wa Chumbageni anaitwa Mwalimu Vero. Yeye alicheza hatua ya mtoano, alicheza hatua ya ligi, akaongoza, akaenda kwenye hatua ya mtoano, akaingia robo finali, akaenda nusu finali na amecheza finali na mwisho wake ametoa kikombe hapa. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja zaidi. Lakini kwa sababu mashindano yako mengi, mimi naomba nitoe rai. Na bahati nzuri kwa sababu ni diwani, nitaendelea kuchangia katika vikao vya halmashauri ili kuona tunashiriki mashindano mengi zaidi ili kuweza kuja na makombe mengi zaidi. Kwa mfano, kuna uvutaji wa kamba, si hatukushiriki. Kuna urushaji wa tufe, si hatukushiriki. Lakini kuna mbio zote za mita 100, mita 200, mita 400 mpaka mita 800. Zote sisi hatukushiriki kwa sababu tulikuwa hatuna wawakilishi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza niwashukuru vile vile kwamba habari zetu zote ambazo tulikuwa tunazungumza zilikuwa zinatoka katika media. Katika hili niwapongeze sana. Lakini la mwisho nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 wakazi wa jiji la Tanga ambao kwa dua zao wametufikisha hapa tulipofika. Lakini vile vile niwashukuru sana viongozi wenzangu wa halmashauri, hususan mstahiki meya. Yeye naamini kila siku alikuwa anafanya mawasiliano na mimi kutaka kujua mwenendo wa timu. Lakini mshukuru kwa kipekee sana mkurugenzi wetu, ni mtu wa michezo. Na tumpongeze sana mkurugenzi, ni mtu wa michezo. Na mimi naamini Mheshimiwa Rais ametendea haki sana kutuletea mkurugenzi Tanga. Ni mkurugenzi ambaye ni mpambanaji katika maendeleo, ni mpambanaji katika kusimamia maendeleo katika jiji la Tanga, lakini ni mpambanaji kusimamia michezo. Nikiamini kabisa moja ya sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi ni swala la michezo. Kwa hiyo mimi naamini sasa CCM tumeshajikomboa. Tumempata mtu anayekijua chama, tumemjua mtu anayesimamia ilani ya chama, tunamjua mtu anayetumwa na Mheshimiwa Rais kutenda yale ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi yameelekeza.